Je, baiskeli inaweza kupunguza uwezekano wa wasichana wa shule kupata mimba za mapema? Katika shule ya upili ya Mahanga, kaunti ya Kakamega, baiskeli zimewapa motisha wasichana kuendelea na masomo hata baada ya kupata mimba na kujifungua. Inadaiwa kwamba kutegemea bodaboda kumeongeza mimba za mapema hasa kwa kuwa waendeshaji huzitumia kuwanyemelea wasichana wa shule. Mashirima Kapombe alizuru kaunti ya Kakamega na sasa anaarifu kwa kina.
Mwendo wa saa 12 asubuhi, wanafunzi wa shule ya upili ya Friends Mahanga wanaanza kuwasili shuleni wakiwa kwenye baiskeli zao ambazo zimeipa sifa shule hii.
Zimepromote sana shule yetu. Kwa leo nikitembea kule, wakiona baiskeli wanasema hizi baiskeli za Mahanga K, tupeleke watoto wetu kule.
Lakini sio sifa tu wanayojivunia hapa. Wanafunzi kutoka familia zisizojiweza, waliodhulumiwa na waliopachikwa mimba za mapema wamefaidi zaidi kwa msaada huu wa baiskeli.
They are motivated to get the bicycles because now they will be able to attend to the babies even after delivery and also come to school on time.
Wanafunzi wengi hapa hutembea takriban kilomita 5 hadi 8 kila asubuhi na jioni kufanikisha ndoto ya elimu. Kutokana na hilo, baadhi ya wanaume huona fursa ya kuchovya asali ikiwa bado kwenye mzinga.
Vile nilikuwa natoka nyumbani, sasa tulikuwa tunakutana naye na hiyo pikipiki, ananileta mpaka hapa shule.
Alikuwa akinisindikisha akiniambia maneno mengine mzuri mzuri tu. Sasa alikuwa ananiambia hivyo, mimi nikasema siwezi kumwacha kwa sababu alikuwa ananipatia ngeli.
Wanafunzi nao hunaswa na mtego wa mapenzi wa wanabodaboda na hata wanafunzi wenzao, lakini wanabodaboda wanajitetea dhidi ya madai hayo.
Pia beba mwanafunzi, elimishe yeye asome, kesho ndiye yeye ndiye atakusaidia. Pia yeye bado ataambia watoto yako ni iko hivi iko na hivi, soma. Baba yako ndio alikuwa ananipepa ama mimi nilikuwa nakupepa, ni sawa tu, bado sasa atakuwa anakuelimisha.
Mbali na wanafunzi kusalia shuleni, wasimamizi wa shule wanasema baiskeli zimewapa wasichana moyo wa kujistawisha na kuimarisha matokeo yao kwenye mitihani.
Haya ni wengi sana wananisumbua, unajua natoka mbali, sasa unawapata kwa njia na kusumbua, lakini saa hii hakuna mwenye ananisumbua, juu hata nikiwapata kwa njia mimi nitawapita straight kama nimeenda.
Kufikia sasa, baiskeli 917 zimetolewa kwa shule 7 katika kaunti ya Kakamega kupitia shirika la World Bicycle Relief kwa ushirikiano na World Vision. Wavulana hupata asilimia 30 ya baiskeli hizo huku wasichana wakipokea asilimia 70.
In a household where there are two students, a boy and a girl, the boy will wake up in the morning, get ready for school and come to school. But the girl will have to do some few chores at home so that she follows the boy to school.
Na huku maisha ya mtoto wa kike yakiimarishwa, wavulana pia hujifunza jinsi ya kuwatunza wasichana.
We even tell the boys that whenever there is a girl who is coming the same direction as them, they are supposed to carry the girls to the school.
Msichana mmoja akimbeba mwenzake, wenyewe wanasema inawafanya wanaume kuogopa kuwatongoza, na huko kusafiri kimakundi kinawazuia kupata mimba za mapema na kuwasaidia kubakia shuleni. Mashirima Kapombe, KTN News, Mahanga katika kaunti ya Kakamega.